Naam, karibu tena mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humo nchini. Taharuki yazuka katika mahakama ya mkazi Kisutu, polisi wavamia kesi ya TunduLissu kwa nguo za kiraia na kuzua fujo. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla nikupashe taarifa nzima. Hali ya sintofahamu na hali ya sintofahamu kali ilitanda katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu baada ya idadi kubwa ya askari polisi waliokuwa wamevalia kiraia kuripotiwa kuingia katika mahakama hiyo. Kile ambacho kilitarajiwa kusikilizwa mara kwa mara kiligeuka kuwa mazingira yenye hofu na fujo, mashaka na wasiwasi ulioenea. Wananchi waliokuwa wamekusanyika ndani ya mahakama hapo pamoja na wanachama wa chama cha upinzani Chadema walibaki wakihoji kwa hasira sababu za kuwepo kwa askari wa usalama kiasi hicho na ambao wamevalia nguo za raia.
Walibaki wakihoji
Mashahidi waliokuwa ndani ya chumba hicho cha mahakama cha mkazi Kisutu walieleza jinsi idadi isiyo ya kawaida ya maafisa waliovalia kiraia walivyojaza viti vingi vilivyokuwepo katika mahakama hiyo. Kwa wengi, hii ilizua hisia ya jitihada zilizopangwa kuzuia wananchi wengine, hasa wanachama wa upinzani na viongozi, kupata ama kusikiliza kesi hiyo. Mahakama ambayo inapaswa kuwa eneo la wazi kulingana na madai ya upinzani Chadema, mahakama ambayo wanadai inapaswa kuwa eneo la wazi la haki, wanadai ya kuwa ilionekana badala yake kubadilishwa kuwa mazingira yaliyodhibitiwa ambapo ufikiaji ulizuiliwa kwa makusudi. Miongoni mwa watu wa kwanza kubaini uwepo wa maofisa hao ni wanachama wa Chadema waliofika mapema kufuatilia kesi ya uhaini inayomkabili kiongozi wa chama chao TunduLissu. Walionyesha kutoridhishwa sana, wakihoji kwa uwazi ni kwa nini raia wa kawaida wananyimwa nafasi ya kuketi ya kushuhudia mchakato huo muhimu wa kisheria na nafasi zao kuchukuliwa na maafisa waliovalia kama raia. Wanachama wa chama hicho waliripoti kuwa maafisa hao wa polisi walitambulika kwa urahisi licha ya kuvaa nguo za kiraia. Tabia yao isiyo ya kawaida na uwepo wao wa pamoja ulikuwa mashaka na usumbufu na kusababisha baadhi ya waliohudhuria kuzungumza kwa kupinga na kuwa na shaka.
kuzungumza
Wengi walitaja hatua hiyo kuwa ni jaribio la wazi la kuzua hofu, kuwatia hofu wananchi na kudhoofisha uwazi unaopaswa kudhihirisha mwenendo wa mahakama. Hili halikuwa suala la kisiasa tu, bali pia suala la haki za raia. Chama kilitafsiri maendeleo haya mbinu ya makusudi iliyokusudiwa kudhoofisha ushiriki wa umma na kudhibiti mtiririko wa habari kuzunguka kesi hiyo. Badala ya kuruhusu mchakato wa kisheria kuendelea katika hali ya uwazi, Anga ilipendekeza jaribio la kuzima nafasi hiyo isichunguzwe na umma. Kesi hii ya uhaini inayomkabili TunduLissu inaendelea kuvutia watu wengi kitaifa na kimataifa na humu nchini, akiwa mmoja wa viongozi mashuhuri wa upinzani nchini Tanzania maarufu. Vita vyake vya kisheria si tu kuhusu mashtaka anayokabiliwa nayo, bali pia mwelekeo wa siku za usoni wa siasa za nchi hii. Mashirika ya haki za binadamu tayari yameonyesha nia ya kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo, yakisisitiza kuwa kesi hiyo inaweza kuwa na madhara makubwa kwa haki, demokrasia na haki za binadamu nchini Tanzania. Kwa Chadema, kesi hii imekuwa chachu na kali sana. Chama kimeweka wazi kuwa kitasimama na TunduLissu na kuendelea kujipanga kumtetea vilivyo. Wanahoji kuwa mashtaka dhidi yake yamechochewa kisiasa na kwamba kesi yake ni kielelezo cha changamoto kubwa kwa nafasi ya kidemokrasia nchini. Kwa maoni yao, matokeo katika mahakama ya Kisutu yanaongeza uzito kwa madai kwamba serikali inajaribu kuzima sauti za upinzani. Maendeleo ya mkazi Kisutu mahakamani sasa yameangazia na umma. Watanzania wengi wanafuatilia kwa makini, wakisubiri sio tu hukumu hiyo bali pia namna kesi hiyo inavyoendeshwa. Kwa wananchi na waangalizi sawa, kesi imekwenda zaidi ya swali la kisheria na kwa mtihani wa kisiasa. Jinsi kesi inavyoendelea inaweza kuathiri imani ya wapiga kura, haswa wakati nchi inakaribia uchaguzi mkuu ujao. Kwa wengi vigingi ni vya juu. Hukumu inayochukuliwa kuwa isiyo ya haki inaweza kuzidisha migawanyiko ya kisiasa, kuchochea mivutano na hata kuunda upya mienendo ya kampeni na uchaguzi.
Kinyume
Chake mtazamaji, mchakato unaoonekana kuwa na uwazi na wa haki unaweza kuhakikisha wananchi kwamba mahakama inasalia kuwa huru na kujitolea kwa haki. Katika hatua hii, mustakabali wa kesi bado haujulikani. Uwepo mkubwa wa polisi Kisutu waliovalia nguo za raia unaweza kuwa mwanzo tu wa msururu wa hatua ambazo wananchi wataendelea kuzihoji na kuzifuatilia kwa makini. Kwa sasa macho yote yameelekezwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, ambapo matokeo ya kesi ya Lissu yanatarajiwa kuleta misukosuko katika nyanja ya siasa za Tanzania. Taifa linaposubiri, hali ya kutarajia inakuwa, je, mahakama zitatoa haki kwa njia inayohakikishia raia haki zao za kidemokrasia, au mchakato huo kama madai wanavyodai Chadema utazidisha kutoaminiana na kuzidisha hali ya kisiasa ambayo tayari ina joto? Haya ni maswali ambayo Yametawala mazungumzo katika kaya ya kisiasa, kwenye vyombo vya habari na ndani ya mipaka ya mamlaka. Kwa Chadema ujumbe ni thabiti, watasimama na kiongozi wao TunduLissu na kuendelea kumdaia haki bila kujali vikwazo. Kwa Watanzania kwa ujumla, matokeo yanayoendelea ni zaidi ya mtu mmoja tu, yanahusu mustakabali wa haki na demokrasia nchini. Wakati kesi ya TunduLissu inavyoendelea, ni wazi kinachoendelea ndani ya mahakama ya Kisutu ni kikubwa kuliko kesi yenyewe. Ni kioo wazi kinachoakisi mapambano mapana yanayoikabili Tanzania wakati huu wa kihistoria na karibu na uchaguzi. Uwepo mkubwa wa polisi wakiwa wamevalia kiraia ndani ya mahakama hiyo ya Kisutu, hali ya wasiwasi inayoonyeshwa na wananchi na vilio vya Chadema, vyote vinaleta mazungumzo mapana kuhusu utawala wa sheria, uhuru wa kisiasa na hali ya demokrasia nchini. Kwa miongo kadhaa, Tanzania imejivunia utulivu na amani kwa kiasi kikubwa, hasa wakati huu wa uchaguzi. Lakini utulivu haujengwi kwa amani na utulivu pekee. Kulingana na Chadema, inadumishwa kwa njia ya haki na haki pekee na kuheshimu haki za raia kushiriki kikamilifu katika maisha na hali za kisiasa. Mvutano unaojitokeza Kisutu unaonyesha kuwa maadili haya yako katika mtihani mkubwa. Wananchi wanaanza kuuliza kama mahakama zinasalia kuwa maeneo ya wazi kwa ajili ya haki au kama zinakuwa uwanja ambapo ufikiaji unadhibitiwa vikali. Mustakabali wa mazingira ya kisiasa ya Tanzania unaweza kutegemea majibu ya maswali haya, huku uchaguzi mkuu ukikaribia. Kila hatua ndani na nje ya mahakama ina uzito mkubwa wa kisiasa. Taswira ya wananchi kunyimwa nafasi ya kushuhudia kesi au ya polisi kuonekana kutawala chumba cha mahakama si ile inayoimarisha imani katika michakato ya kidemokrasia, badala yake inahatarisha kuchochewa mitazamo ya unyanyasaji wa serikali, imarisha maoni kwamba sauti za upinzani zinadhoofishwa kimfumo. Lakini hii pia ni wakati wa ujasiri. Msisitizo wa Chadema na wafuasi wake kwamba wataendelea kumuunga mkono kiongozi wao unaonyesha dhamira kubwa ya ushiriki wa kisiasa na kutetea haki za binadamu. Ni kukumbusha kuwa pamoja na changamoto zilizopo, wapo wananchi na taasisi zilizodhamiria kusimamia misingi ya uwajibikaji na uwazi. Sasa hivi mashirika ya kiraia, mashirika ya haki za binadamu na waangalizi wa kimataifa pia wanafuatilia kwa karibu, wakisisitiza kwamba Tanzania haiko peke yake katika mchakato huu. Kinachotokea huko mahakamani mkazi Kisutu wiki zijazo si tu kwamba hatma binafsi ya TunduLissu itaathiri uaminifu wa mahakama, imani ya wananchi kwa serikali yao na sauti ya ushindani wa kisiasa katika miezi ijayo. Iwapo haki itaonekana kukiukwa, matokeo yake yanaweza kuwa ya muda mrefu, yakizidisha migawanyiko na kudhoofisha maendeleo ya kidemokrasia. Lakini ikiwa mchakato huo utashughulikiwa kwa haki, unaweza kutumika kama udhibitisho wa dhamira ya Tanzania katika demokrasia na kutoa kielelezo cha kutatua mizozo ndani ya mfumo wa kisheria.
Ni sheria.
Tu mpenzi mtazamaji, niliyokuandalia sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini Tanzania. Vilevile ningekuomba kwa moyo mkunjufu na wa dhati nibonyeze alama ya like chini ya video hii, kisha chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe na alama ya kengele mbele yake. Nibonyezee neno hilo subscribe na unibonyezee alama hiyo ya kengele. Ukifanya hivyo itakuwa kama malipo yako kwangu na itakuwa imenisaidia kwa sana. Vilevile utakuwa wa kwanza kupokea ujumbe kila wakati habari zetu mpya zitaweza kufichuka.